Tukisonga mbele, Wakenya wametakiwa kujitayarisha kwa uwezekano wa kupanda kwa bei ya mafuta ya petroli hadi shilingi 300 hivi karibuni. Waziri wa Kawi David Chirchir anasema kuwa bei hii huenda ikapanda kutokana na vita vinavyoendelea katika ukanda wa Gaza, ambapo haya yamesemwa kwenye kikao cha kamati ya uwiano ambapo mawaziri kadhaa waliweza kuhudhuria. Mwanahabari wetu Elizabeth Kisiang'ani ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Kamati ya wadau iliyosikiliza vikao vya kamati ya mazungumzo ya kitaifa inayolenga kutafuta njia za kupunguza gharama ya maisha iliingia hatua ya adhabu, huku waziri wa kawi Davis Chirchir akitabiri kuwa mambo yanaweza kuwa mabaya zaidi, kwani gharama ya mafuta ya petroli kwa lita inaweza kupanda hadi shilingi 300, ambapo hii ni kutokana na vita vya Israel na Palestina. Matamshi ya waziri Chirchir yalikuja wiki moja tu baada ya Benki Kuu ya Kenya kutangaza kuwa bei ya mafuta ya kimataifa imepungua katika chapisho lake la kila wiki la tarehe 3 Novemba mwaka huu, ambapo pia Benki Kuu ya Kenya ilichapisha kuwa bei ya mafuta ya kimataifa ilishuka katika wiki jana tarehe 2 Novemba, na kutokana na kutoweka kwa vita kati ya Israel na Palestina, bei ya mafuta ya mjini ilipungua hadi dola 87.24 kwa lita tarehe 2 Novemba kutoka dola 90.23 kwa pipa mnamo Oktoba tarehe 26, huku baadhi ya wakazi wakiwa na maoni tofauti kuhusu kupanda kwa bei ya petroli.
Sasa ikisema ati ifike 300, watu kama sisi wa pikipiki ya loni tutakwama, hatutakuwa na bottom up hiyo yake, ni kama up bottom. Sasa vita ya Ukraine na Russia hiyo, watu kama sisi haituhusu juu Uganda mafuta iko chini na inapita wapi? Kenya.
Gharama ya mafuta ina affect kila mtu, ina affect mpaka hata mtoto ambaye yuko ndani ya tumbo, kwa sababu hata mama mjamzito ataenda kliniki kupitia kwa pikipiki ama kwa gari kwa sababu ya mafuta. Sasa umepandishwa na umerudisha gharama ya, imefanya gharama ya watu hata saa hii imetutia wasiwasi, hata hatuwezi shughulika kwa hiyo mambo mengine ambayo inajulikana kama mambo ya kindoa, kwa sababu hali ya mafuta pia imetushinda, gharama kila kitu imepanda. Ukiangalia bidhaa ambazo tunatumia kama maybe chakula hii pia, those are the basic needs, pia imeathirika kwa sababu mambo ya mafuta.
Hata hivyo, wataalamu wa masuala ya uchumi walisema kuwa ongezeko la kodi, mgogoro wa tarehe na rushwa vina njia katika uchumi, kwani kamati inafanya kazi kinyume na wakati ili kushinda siku 30 za mwisho ambayo itakamilika tarehe 22 mwezi huu. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, niite Elizabeth Kisiang'ani.